Naogopa, naogopa Koroboi.
Sasa mtoto wa kiume unaogopa vipi? Na wewe Boka, mbona hivyo? Au na mimi nianze kulia sasa kama unavolia hivyo? Umemkuta mkeo anafanya nini eh? Leo umemkuta?
Koroboi.
Eh.
Nimemuua mke wangu.
Nini? Acha masiara, acha masiara bwana, acha masiara bwana, acha masiara bwana. Acha masiara bwana. Hicho unachokiongea unajisikia kweli? Unajisikia?
Nisaidie rafiki yangu.
Sasa haya haya haya, sawa sawa, tuliza, tulia tulia. Tulia. Tulia, tulia. Maiti ipo wapi?
Maiti.
Eh.
Ipo ndani, ipo ndani maiti.
Aya ya ya ya. Ndani. Mlango umefunga. Hujafunga.
Nimeegesha tu.
Kuna wote aliyekuona?
Hamna mtu aloniona.
Ah. Sasa mbona makubwa?
Rafiki yangu nisaidie.
Sasa sikia, sasa usilie sasa, inuka. Mada zako sasa. Ah, sikiliza sasa. Kuna yote ambaye umemwambia balizi?
Hamna mtu mwingine namwambia zaidi yako.
Hamna yote.
Hamna.
Sasa lakini kwa nini umeua Boka? Kwa nini uue?
Nimeambiwa na mtu amekutwa anafanya mapenzi kichakani.
Hilo tatizo lako jingine Boka. Haya maneno ya kuambiwa, haya maneno nilishakwambia. Umeshuhudia mwenyewe live mkeo jinsi alivyo na heshima zake kweli wa kufanya vichakani. Wewe unavyomuona hivi, haya sasa angalia ulichokifanya. Umefanya nini sasa?
Nisaidie rafiki yangu, nisaidie.
Hebu ngoja. Hakuna mtu yote ulimwambia?
Hakuna mtu wote namwambia zaidi yako rafiki yangu.
Basi nyamaza, afu jikaze unyamaze sasa. Sio mpaka watu waanze kujua kwamba unalia nini twende. Sawa, sasa nyamaza usilie. Sawa. Nenda. Sasa na mimi nishakwambia mambo Boka. Sio unachukulia tu mkononi mwisho wa siku umeua sasa, umeua sasa. Acha mapepe Boka. Sikiliza. Tumeshafika nyumbani. Haya mambo kiume. Mwili si upo ndani?
Upo ndani lakini mke wangu
Fungua mlango. Unaogopa nini? Si kwako hapa.
ndio kwangu.
Haya, fungua mlango, fungua mlango.
Koroboi. Koroboi, tunafanyaje sasa?
Tulia basi. Ili ni soo. Usipayuke we mwanaume.
Ndio.
Hebu njoo. Sasa sikiliza. Hapa natakiwa nikueleze hali halisi. Ili tukio ni kubwa balaa.
Kama ulivyoona ndugu yangu.
Sikiliza, sikiliza basi. Mimi si rafiki yako. Si unaniamini?
Ndio, najua.
Umetoka, si umekuja kunieleza mimi? Sasa sikiliza. Kuna mtu yote ambaye umeshamweleza juu ya kitu hichi?
Hamna mtu wote zaidi yangu wewe rafiki yangu.
Sawa, sasa cha kufanya, unakikumbuka kile kisima pale bondeni pale? Kile ambacho hakitumiwi sana na watu kile.
Ndio.
Sasa inabidi umwili tuuchukue tukautupe mule.
Nini?
Mke wangu Koroboi, mke wangu tukamtupe kisimani.
Ngoja basi, ngoja basi. Taratibu, taratibu. Hii ishakuwa so. Hapa hakuna namna nyingine zaidi ya hivyo. Vinginevyo hii, unajua kuna jela. Utaenda kuozea Segerea. Hii kesi ya mauaji. Na huyu marehemu sasa hivi sio mkeo tena. Kwa hiyo cha kufanya huyu twende tukamtupe pale. Alafu sasa hapa hatupaswi kupoza. Sio tusubiri usiku wala mchana au asubuhi. Sasa hivi unaona ile poli ile? Si umeona vizuri ile poli ile?
Ndio.
Hapa tunapita hapa hapa. Pale hapo njiani hakuna nyumba kulia wala kushoto. Kwa hiyo hakuna atakayetuona. Cha kufanya kaza moyo. We mtoto wa kiume, tuchukue umwili twende tukautupe kule kisimani. Tukifika tunauacha. Baada ya hapo fanya kama hujui kilichotokea. Umenielewa?
Nimekuelewa ndugu yangu, mimi sina kitu chochote cha kufanya zaidi yako.
Sasa kama umenielewa, nishakwambia jikaze. Sasa sikiliza, kisima chenyewe ndio hichi hapa. Huyu hapa anataka tumtupe tumweke hapa. Alafu wewe mtoto wa kiume, kaza.
Yaani Koroboi, humu nimweke mke wangu humu kwenye kisima Koroboi kweli?
Huyo sio mke wako sasa hivi, huyu marehemu. Jela unaijua unaisikia? Unaijua unaisikia?
Sawa, lakini
Unamwangalia nini sasa? Unaona sasa? Utakutana naye huko, sio hapa. Nitakuacha mimi.
basi basi basi. Nisaidie basi, nisaidie.
Shambo, utakutana naye huko hayo. Imeisha. Huu sio muda wa kushangaa. Imeisha. Sasa sikiliza. Tunaondoka hapa. Hapa tena habari hapa kama vile hakuna kilichotokea. Sijui unanielewa? Huu ndo msaada wangu wa mwisho na huu sio muda wa kulia, huu sio muda wa kulia. Nisikilize Boka. Boka, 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 Boka. Oya, oya. Nisikilize basi, muda wa kuondoka huu. Kuna watu watakuja hapa.
Koroboi sio kweli, lakini sio kweli Koroboi.
Kwa hiyo mimi nakuacha. Boka. Wewe mtoto, ushakuwa Boka. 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 Nini tatizo sasa ndugu yangu? Yaani tupo hapa lakini inaonekana kabisa ndugu yangu we haupo kabisa hapa.
Ni kweli rafiki yangu. Unajua rafiki yangu Koroboi, yani kuvaa nguo hizi zenyewe leo zimenifanya nikumbuke mbali.
Yaani kama namuona shemeji yako. Kila ninapokaa anakuja kwenye akili yangu. Yaani nashindwa hata nifanyaje.
Ndugu yangu Boka, acha nikwambie kitu. Unajua haya ni maisha. Ukisema ukae uwe mtu wa mawazo sana, unajua matokeo yake ni nini?
Sifahamu.
Yaani utakonda, utaisha, na hata itakupelekea kuchizika. Alafu mbali na uchizi, unaweza hata kufa. Kwa nini kupoteza rafiki yangu kwa mawazo, kitu ambacho tayari tulishayamaliza? Boka, rudi kwenye fahamu zako. Wewe ni mwanaume wa shoka, mwanaume wa nguvu.
Yaani unajua rafiki yangu, nikwambie tu kweli. Yaani mimi naishi lakini nahisi nimepoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Na yaani sistahili kuishi hata ambapo naendelea kuishi.
Nikwambie kitu rafiki yangu mpendwa. Sasa hivi ni siku 5 tu zimepita, sawa eh? Lakini kuna kitu kimoja ambacho tumeumbiwa sisi wanaume tofauti na watu wengine. Tuna moyo wa ujasiri. Kilichotokea hukikusudia wewe, ilikuwa ni bahati mbaya. Sasa kama bahati mbaya, una haja gani ya kuanza kuwaza? Tulishafanya, yameisha. Ni swala la kumwachia Mungu. Haya ni maisha. Huli.
Nakula rafiki yangu.
Najua ndio kuna wakati mwingine kibinadamu unajikuta mawazo yapo, lakini sio ya kuiendekeza sana, kwa sababu atakupelekea katika matatizo mengine makubwa ambayo huyajui. Yaani tufikie huko.
Ila rafiki yangu Koroboi, yote kwa yote, mi nimeishi kwako hapa kama rafiki yako zaidi ya siku 5 tokea ile tukio limetokea. Lakini mi naona tu bora nirudi nyumbani.
Ah, yaani rudi tena nyumbani pale?
Mi bora nirudi nyumbani rafiki yangu.
Hapana bwana. Hilo mimi sikubaliani na wewe kabisa. Wewe baki hapa. Kuna chochote ambacho unakikosa?
Hamna kitu ambacho nakikosa.
Basi sasa mimi nachokushauri, bora uendelee kukaa kutulia ili akili yako ikawe sawa. Hapo sasa hivi najua kabisa kwamba akili bado angalau hata miezi 3 ndo kidogo utatengema. Lakini hapo sasa hivi ukisema urudi tena pale nyumbani, nakwambia utajikumbushia mengine ambayo hayapo. Boka, Boka, rudi kwenye ufahamu wako.
Unajua
Sitaki nikupoteze ndugu yangu.
nini rafiki yangu? Umeshanisaidia vya kutosha. Na mimi ngoja nikajaribu kuishi mwenyewe. Nione nikishindwa nitarudi hapa zaidi ya nyumbani. Rafiki yangu, umenisaidia katika mambo mengi sana. Umenijali. Lakini kuna wakati lazima nisimame mimi mwenyewe. Utanibeba mpaka lini?
Ni sawa, lakini nakuonea huruma ujue ndugu yangu. Ila ninachokuomba na kusisitiza, hata kama ukienda ukumbuke kurudi bwana. Tena natamani ikiwezekana uende tu mara moja, lakini urudi nyumbani bwana.
Hilo halina shida rafiki yangu.
Sawa?
Haina shida.
Unaniahidi kwamba unarudi?
Mimi nitarudi nyumbani.
Basi poa. Mimi nipo mwanangu. Ila sasa upunguze mawazo, sawa? Alafu ufanye kama hamna kilichotokea. Sijui unanielewa? Kwa sababu hii issue tunaijua mimi na wewe tu, na kusisitiza usije ukamwambia mtu mwingine huko anakoenda, tafadhali.
Sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Basi poa. Wewe nenda tu, haina shida. Ila ukumbuke kurudi Boka.
Haina shida rafiki yangu.
Baskeli vipi, utaitumia au?
Chana nayo tu.
Haya. Kumbuka kurudi Boka.
Tarudi rafiki yangu. Hapa nyumbani.
Sawa.